Karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa Gaga Ze Power. Leo tunaelekezana au kufundishana, kujulishana kuhusu jinsi gani ya kuweza kumuona mbaya wako. Hapo moja kwa moja nazungumzia wachawi. Inawezekaje ukatumia vitu gani au dawa gani zinaweza zikasababisha ukaweza kuwaona wachawi. Kwenye mafundisho haya kuna angalizo kwanza. Lazima tuanze kulifahamu angalizo kabla hatujaanza kuendelea hiyo dawa ambayo inaweza ikakusababisha wewe ukiwa nyumbani kwako usiku umelala, au ukiwa unatembea, au ukiwa sokoni, masokoni au sehemu yoyote ile, ukaweza kuwaona watu ambao wanafanya mambo ya shiriki bila kificho. Hii ninayokuelekeza, ninayokufundisha ni serious sana. Kabla hujaamua kufanya maamuzi ya kufanya hiki ambacho nataka kukuelekeza, kuna mambo unatakiwa uyafuate kwanza. La kwanza, uwe uko vizuri, kwa sababu utaingia kwenye migogoro na watu ambao wao hawapendi kuonekana, wewe ukawaona. Sasa kama ukiwa kidogo afya yako ya kinguvu za nguvu za kiasili ikiwa ni pungufu, utasababisha wakushambulie kwa haraka ili waweze kukumaliza. Mwisho wa siku usiweze kujua maovu yao, mabaya yao na mambo yao wanayofanya. Leo tunajadili kuhusu dawa ya kumuona mchawi au dawa ambazo ukipaka unaweza kumuona mchawi ukiwa geto, ukiwa usiku geto umelala, ukiwa unanunua vitu kwa watu, ukiwa sokoni na sehemu tofauti tofauti. Hapa kuna vifaa ambavyo unahitaji kuwa navyo kwanza. Kwanza unatakiwa uwe na kibatari. Unatakiwa uwe na kibatari, unatakiwa uwe na chungu, chungu unatakiwa kiwe kipya, unatakiwa uwe na kaniki nyeusi. Baada hapo unatakiwa uwe na ugoro, unatakiwa uwe na unga wa nanio ule wa mtama ule. Then unatakiwa uwe na maziwa freshi, uwe na mbaazi, mbaazi zile ambazo zimeishi kwa muda mrefu, yani zimekomaa. Alafu utakuwa na sarafu za shilingi 500 500 tatu. Narudia. Unatakiwa uwe na kibatari, vibatari vile vya zamani sana, taa za zamani. Unatakiwa uwe na chungu kipya, vyungu vile. Unatakiwa uwe na kaniki nyeusi. Unatakiwa uwe na ugoro ambao wazee wanatumia kula. Unatakiwa uwe na unga wa naniu wa mtama. Unatakiwa uwe na maziwa freshi, mbaazi na sarafu ya shilingi 500. Hivyo ndio vitu ambavyo kwa hatua ya awali lazima uwe navyo kwanza. Ukishakuwa navyo hivyo, ndugu msikilizaji wangu, vikusanye sehemu moja. Baadaye ukishavikusanya sehemu moja, hakikisha umeenda sehemu au umejua sehemu ambayo kuna mti wa mbaazi. Mti wa mbaazi ni mti ambao unatumika kwenye mambo ya kishirikina, pia ni mti ambao unatumika kwenye tiba za kishirikina. Kwa hiyo mbaazi ni mti fulani hivi, hata tutorial ambazo zitakuja baada ya hii tutauelezea vizuri mti wa mbaazi. So ukishajua kwamba mti wa mbaazi unapatikana sehemu fulani, kwa sababu unahitaji kuwaona wachawi, lazima na wewe uende kichawi chawi. Huwezi ukakaa darasani unasoma alafu ukaweza kuwaona au kwa kutumia miwani. Kwa hiyo kwa sababu unahitaji kuwaona wachawi ambao hawaonekani kwa jicho la kawaida, lazima ufuate taratibu zao za kichawi. Ukishaupata huo mti wa mbaazi ulipo, utachukua vifaa vyako ambavyo hivyo vifaa utavibeba kwenye chungu. Kwa mfano hizo sarafu utaziweka humo kwenye iko chungu, hayo maziwa, mbaazi kidogo, huo ugoro, umeona? Utachukua na taa yako hiyo, utaenda mpaka kwenye huo mti wa mbaazi. Ukishafika, hakikisha umevaa kaniki nyeusi. Ukishafika katika huo mti wa mbaazi, kabla haujafika lazima kuna taratibu unatakiwa ufanye. Umeona? Kwanza washa iko kibatari chako. Ukishawasha iko kibatari, kaa mbali kidogo na huo mti, afu jaribu kuongea nao.
Unaweza ukasema hivi: nimekuja kwako wewe mfichua siri za wachawi. Wewe ndio unaofichua siri za wachawi. Wewe ndio unaotibia matatizo mbalimbali ya kijini na kichawi na kishirikina. Kwa hiyo nimekuja kwako hapa, nina shida zangu, naomba unisikilize. Shansome, then vua nguo zote. Ukishavua nguo zote, manake ile kaniki ya kwanza utakuwa umeivua. Kwa hiyo utakuwa kama ulivyozaliwa, au kama utashindwa kuwa kama ulivyozaliwa, basi hakikisha una pensi au una bukta fupi. Hapo mtazamaji wangu unazungumzia sio saa 1 asubuhi au saa 2 asubuhi, nazungumzia ni muda ambao inawezekana ikawa ni saa 8, saa 7, saa 9 huko, mida fulani hivi, sio mida ambayo ni asubuhi, ni mida ya usiku, at least kuanzia saa 6 kwenda mbele. Ukiwa na hiko kibuyu na hivyo vitu, ushavua nguo zako kila kitu, sogea tena pale mbele, sogea mbele katika huo mti. Ukishafika katika huo mti, usihofu wala usitwete, relax. Ukisha relax, sema haya maneno: nimekuja hapa nataka kufichua siri zao kupitia wewe. Nahitaji niwe na jicho la tatu, nahitaji niweze kuwaona wabaya wangu, aidha wawe majini, wawe mashetani, awe vigagula, awe mtu yoyote yule ambaye anatumia nguvu za kishirikina, niko hapa niweze kumuona. Nimewaletea na hizi zawadi. Zawadi zenyewe zitakuwa ni huo ugoro, muone, kutakuwa na hizo mbaazi, kutakuwa na hayo maziwa freshi, na huo unga wa mtama, na hizo sarafu 3 za shilingi 500 500. Zichukue wakabidhi kwenye huo mti. Ukishawakabidhi chini, ukishaziweka hizo zawadi zako chini, aidha unaweza ukazimwaga pale kwenye huo mti ili chungu kibaki peke yake. Baadaye geuka ulipokuwa unatoka, manake upe mgongo huo mti wa mbaazi. Kwa nini unaupa mgongo huo mti wa mbaazi? Kwa sababu watu ambao wanatumia nguvu za kishirikina, nguvu za kichawi, wanaenda kinyume nyume, hawaendi kimbele mbele. Kwa hiyo inabidi na wewe uende kama wao wanavyotaka. Utaupa mgongo huo mti wa mbaazi. Baadaye utachuma majani kwa kutumia mkono wa kushoto, huku ukiwa mkono wa kulia umeshika iko chungu. Chuma majani yaweke kwenye iko chungu. Chuma majani weka kwenye iko chungu. Baadaye ukishamaliza kuweka katika iko chungu, ukishamaliza kuweka hayo majani kwenye iko chungu, geuka. Ukishageuka, wakati unachuma yale majani, kuna baadhi ya majani mengine yatakuwa yako chini. Kwa hiyo baada ya kuchukua hayo majani mengine, yachukue yarudishe kwenye kile chungu. Ukisharudisha kwenye kile chungu, kwa chungu kutakuwa kuna majani uliochuma kwa mkono wako na majani yaliyodondoka chini. Utayachukua, utachukua kaniki nyingine, utafunga vile vifaa vyako. Hapo kuna vifaa vingine unaweza ukavitupa, havina issue, utaenda kuvitupa mbele au unaweza ukaviacha hapo hapo. Umeona? Kwa mfano kama hiyo taa, umeona? Na maana hiyo inakuwa ni kama zawadi yao. Kuna baadhi hapo, kwa mfano kama sio taa utaondoka nayo. Kwa mfano kama hiyo hayo maziwa fresh, umeona? Mbaazi na hizo sarafu unaweza ukaziacha hapo hapo. Rudi ukiwa uchi mpaka pale ulipoacha zile nguo zako, hizo kaniki zako, vaa, rudi nyumbani. Baada hapo itakuwa ni hatua ya kwanza, ndugu msikilizaji wangu, utakuwa umefanikiwa. Ukishafika nyumbani sasa, chukua kile chungu chako ambacho kina hizo mbaazi uliokota chini na uliochuma kwa mkono wako. Baada hapo utasoma, kuna sura moja utaisoma inaitwa Kaf. Utasoma hiyo sura, utasoma haya ya 22. Hiyo sura utasoma haya ya 22 mara 100. Umeona? Utasoma mara 100. Lakini hakikisha kuwa ukiwa unasoma kila sura ya 10 utasema Unachohitaji. Kwa mfano sura ya 10 utasema naomba niwe na uwezo kuona mabaya nikiwa kwenye ofisi yangu, mtu akiwa ana mchawi ameniletea hela kwa sababu ya chuma ulete, basi niweze kuiona. Nikiwa nyumbani nimelala usiku, wachawi wamenifuata kunifanyia vitu vibaya, basi niweze kuwaona. Nikiwa kazini, nikiwa sehemu yoyote ile, madukani, naenda kununua kitu, kama kutakuwa kuna huyo mtu anauza kwa kutumia mambo ya kishirikina ya nguvu za giza, basi niweze kuona. Kwa mfano unapotembea mabarabarani, unaweza ukakuta sehemu watu wanauza mishikaki, umeona, kumbe ile sio mishikaki, ukakuta ni pembeni kuna nyau au kuna nyama ya nini, yani vitu vya ajabu ajabu, majani, ukalishwa majani, ushasoma. Au mtu yule ambaye anauza mishikaki yuko uchi, ushasoma, au ile kistuli chake cha kukalia anapokaangia pale akawa amemweka mtu. Sasa wewe ukiwa unasoma hiyo sura, hakikisha kila kitu unachokitaji uwe unakiona, uwe na nguvu ya jicho la tatu uweze kuona. So baada ya hapo, baada ya kusomea yale majani yaliyokuwa kwenye kile chungu, utachukua kile chungu utaenda kukipika na yale majani. Utakipika mpaka yale majani yatakuwa meusi kabisa yani. Yakishakuwa meusi kabisa, utatafuta tena vitu vingine. Hatua hiyo ya pili utakuwa umemaliza hapo. Kwa utakuwa na majani yako yaliyopikwa, umeona, ambayo uliyachuma kwa mkono na uliyoyaokota. Ukishachukua yale majani yaliyopikwa, hatua ya tatu utachukua vitambaa. Utakuwa na vitambaa vya aina tatu tofauti. Kitambaa cha kwanza ni cheupe, kitambaa kingine ni chekundu, kitambaa kingine ni cheusi. Baada hapo utatafuta jumba la konokono. Lile jumba la konokono, yale mauchafu yako yale ambayo yamepikwa, dawa zako zile zilizopikwa zile ulizozichuma kwa mkono na ulizoziokota, utachukua lile jumba la konokono utaziweka mule ndani. Ukishaziweka mule ndani, vile vitambaa vitatu vyenye rangi tatu tofauti utavishonea. Ukishonea hilo jumba la konokono na hilo likiwa na hizo dawa. Baada hapo utakuwa hatua ya tatu utakuwa umemaliza. Utaenda hatua ya nne. Hatua ya nne sasa hapo hiyo dawa inatakiwa ifukiwe chini siku 21 kabla hujaanza kuitumia. Siku 7 ya kwanza utaenda kuifukia makaburini siku 7. Umeona? Tena kisha umefikia kwenye kaburi la marehemu mkorofi mkorofi hivi. Umeona? Ukishafikia siku 7 utaenda kufukua. Utaenda kufukia jalalani siku 7. Utaenda kufukua. Utaenda kufukia tena njia panda siku 7. Utaenda kufukua. Ukifukua utapata dawa fulani hivi ambayo ni ajabu sana. Siku ya 7 ambayo utaenda kufukua, kama mtaani kwenu kuna watu ambao wapo kwenye hizo nguvu, watajua. Siku ya 7 watajua kuwa wewe unataka uwachokonyoe. Kwa hiyo ndani ya siku 7 wanaweza wakufanyia jambo ambalo likuathiri kisaikolojia kushindwa kutumia hiyo dawa. Kwa hiyo ndio maana tunasema angalizo, hakikisha kuwa nayo una nguvu za kiulimwengu kabla hujafanya kitu. Ukihitaji kinga au nguvu za kiulimwengu, sisi pia tunatoa hizo nguvu za kiulimwengu na tiba zote hizo huwa tunatoa. So kwa hiyo hapo baada ya kunaniu hiyo siku ya 21 hiyo utachukua hiyo dawa yako utaitoa. Utatafuta mafuta. Unaweza kutafuta mafuta ya nazi. Umeona? Mafuta ya nazi utachukua na hiyo dawa yako utachanganya na hayo mafuta ya nazi. Sasa hiyo dawa unaweza ukatumia kwa kupaka usoni na kukunuia kwa ninapoanza safari yangu asubuhi, kama kutakuwa kuna jini.
Au mchawi yoyote kwenye safari yangu mbele yangu ya uso wa macho yangu niweze kumuona. Unaweza ukapaka au kwa, ila ukipaka manake utamuona kwa siku hiyo tu, ila kesho yake tena inabidi tena upake tena. Ila ukitaka uwe unaweza kuwaona tu, yani frequently, au uwe unawaona tu mara kwa mara, yani bila kuupdate, yani uwe unawaona tu. Unatakiwa uchanje jicho lako juu kwenye kope, alafu utachanja tena chini ya kope kwenye jicho lako na kwenye utosi hapa utachukua zile dawa zile utasiliba au kupaka kwenye hizo sehemu ulizochanja. Manake hapo wewe muda wote yani unaweza ukaona, umeona, ukiona. So hapo ndo utakuwa umemaliza hiyo dawa. Pia ndugu msikilizaji wangu wa chaneli yangu pendwa Gaga's Power, pia kuna ushauri na maelekezo. Hiki kitu ambacho tumekifanya au hiki ninachowaelekeza si kitu cha kufanyia majaribio. Don't try at home, usijaribu ovyo ovyo. Umeona? Chukua uwe uko vizuri kwanza, alafu then ndio uweze kujaribu. So tunatoa tiba kinga, tiba kinga. Pia tunatoa dawa za kuweza kuwaona wachawi na watu wabaya kwenye biashara zako. Yote tunafanya sisi kwa sababu hatua ambayo ya kuwaona watu ni hatua fulani iko complicated sana, unaweza ukajikuta ni ngumu kufanya, lakini sisi tayari tumeshaandaa hiyo product ambayo iko tayari kwa kupakwa na kufanywa kinga kabla. Kwa hiyo tunaweza tukakufanyia kinga ya mchawi yoyote yule ashindwe kufanya jambo lolote ile atapokuja kwako usiku asikuone. Kwa hiyo utaamua tu mwenyewe unataka akija kwangu usiku amuone nani. Unaweza kusema labda akija kwangu usiku amuone simba, itakuwa na gharama yake. Amuone nyoka, itakuwa na gharama yake. Wewe hakuoni kitandani, lakini ataona kitu chochote tu cha ajabu. Umeona? Lakini wewe unamuona. Umeona? Pia hiyo tunaweza kufanya kwa gharama nafuu. Pia tunafanya vitu vingi ambavyo ni vya kinguvu za giza. Tunatatua matatizo mengi ambayo ya kinguvu za giza. Tunatoa jini mahaba, tunatoa majini wa kutumwa, majini wachafu, tuna biashara yako haiendi, tunafanya kuwa na wateja kwenye biashara, kama hizo kinga za nyumba, kinga za maduka, kinga za mashamba tunafanya. Mtoto mbumbumbu, network haipandi, hana akili shule, tunafanya. Inaweza kama mtoto ni hana akili, hiyo kutokuwa na akili imegawanyika sehemu mbili: kutokuwa na akili natural na kutokuwa na akili kwa sababu ya shirki. Kwa hiyo kama itakuwa ni natural, tutaomba kwa Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi ili aweze kufanya vizuri. Kama itakuwa ni ya kishiriki, utakuta mtoto anabadilika na anaweza kuwa na akili. Yote tunafanya. Tunafanya mwizi kaiba, tunafanya mambo mengi tunafanya. So kwa maelezo zaidi unaweza ukatucheki WhatsApp. Namba ya simu ni 0692 86 26 94, 0692 86 26 94. Popote pale Dar es Salaam tunaweza kufanya tiba ya maombi kwa kiasi kidogo tu cha fedha ambacho hata mtoto wa darasa la 7 anaweza Akaweza kuhimili. So baada ya hiko kipindi cha hizo dawa za kumwona majini, wachawi na viumbe wengine wasioonekana kwa macho ya kawaida, nitakuwa nimemaliza kipindi. Kama mtazamaji wangu utahitaji hizo dawa, pia zipo ambazo tayari zipo kwenye kifurushi ambacho tayari kishafanywa. Yote niliyowaelekeza ishafanywa hadi hatua ya mwisho kabisa. Kwa wewe ni kuchukua na kuanza kutumia. Utaona mambo mengi sana na utachukiwa vitu vingi sana. So nimemaliza. Mwisho, kwa wewe unisikilizae ukiwa Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Dodoma na popote pale, naomba uweze kusubscribe channel yangu Gaga the Power ili niweze kuendelea ku-update vitu, nipate hamasa au nguvu ya kuendelea ku-update vitu tofauti tofauti. Kuna vitu vingi ambavyo tunavifahamu tunahitaji tushare na nyinyi popote pale mlipo. So hebu jaribu kusubscribe hapo ili wewe wa kwanza kufikiwa na hayo mambo ambayo yatakuja. Tumesema kipindi kinachokuja tutaongelea kuhusu fedha. Kwa nini watu wanapata pesa wala pesa haikai? Pia ni mambo ya kishiriki. Unapata 300,000 leo, baada ya siku 3 hela hakuna. Mama anaumwa, dada anaumwa, mtoto anaumwa. Na ni wewe unakuwa ukipata pesa, kuna changamoto zingine zinakuja za kuweza kupoteza ile pesa. Hayo pia ni majini ambayo yapo. Watu wengi wanayo. Pia tutakuja kuwajadili unawezaje kupata pesa, unawezaje ukafanya pesa iendelee kukaa mkononi mwako. Nimemaliza kipindi kama nilivyoanza mwanzo hadi mwisho. Asante.